Maana kama ilivyo ada, mwalimu anapofundisha ni jukumu la mwanafunzi kuandika, kwa sababu kichwa peke yake ukikitegemea kubeba vitu vyote ni ngumu. Kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 4
Mathayo sura ya 4 na ule mstari wa 4, Biblia inasema,
mstari wa kwanza nzia,
mstari wa kwanza Biblia inasema, kisha Yesu akapandishwa na roho nyikani, alipandishwa na roho nyikani
ndio. Kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani
ili ajaribiwe na Ibilisi.
ili ajaribiwe na Ibilisi.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Mwisho akaona njaa.
Mwisho akaona njaa.
Jaribu akamjia akamwambia,
Mjaribu akamjia akamwambia,
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate.
ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate.
Naye akajibu akasema,
Naye akajibu akasema, imeandikwa,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
ila katika kila neno tokalo katika kinywa cha Mungu. Hapo hapo kama unaandika andika, tumia neno la Mungu kama silaha na pia kama mkono wa kupokea majibu yako kwa Mungu. Bwana alibariki neno lake. Tumia neno la Mungu kama silaha na pia kama mkono wa kupokea majibu yako kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekusomea kile kitabu cha Mathayo kwa makusudi kabisa ili upate kuona pambano la kwanza ambayo Yesu alikutana nalo wakati ametoka kubatizwa na alipandishwa toka nyikani na Roho. Sasa Biblia inasema wakati amepandishwa alikuja Ibilisi ili amjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ametoka kubatizwa na ameingia kupandishwa nyikani na Roho. Amemaliza kupandishwa, shetani akaja tena akiwa amefunga siku 40. Hakwenda siku wakati amefikisha labda siku 20. Wakati amefikisha siku 40 tu, mjaribu akafika. Bwana Yesu asifiwe. Ile amemaliza siku zake 40, shetani akafika ili amjaribu. Na wala shetani hakucheza naye mbali sana. Alicheza naye kwenye vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Hebu soma ule mstari wa 6, wa 5. Hiyo hiyo Mathayo.
Anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
Ndio. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu,
akamweka juu ya kinara cha hekalu.
akamweka juu ya kinara cha hekalu. Endelea.
6 anasema, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Ndio. Akamwambia, Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Yesu kupandishwa na Ibilisi, angalia anachomwambia. Anamwambia, Bwana wewe jitupe. Kwa sababu gani? Wewe si ni mwana wa Mungu? Atakuagizia malaika wake. Sasa ukichungulia vizuri unagundua Ibilisi alichukua hicho kitu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi ya 91. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa anasema atakuagizia malaika wake Wakudake. Sasa Yesu alivyomcheki namna hii akamwambia, endelea. Ule mstari wa 7.
Mstari wa 7 inasema, Yesu akamwambia,
Ndio. Yesu akamwambia,
tena imeandikwa,
tena imeandikwa,
usimjaribu Bwana Mungu wako.
usimjaribu Bwana Mungu wako. Ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Vita kubwa aliyokuwa anapigana Yesu, na katika kitabu hichi cha Mathayo tunaona ametoka tu kwenye ubatizo na akapandishwa na Roho nyikani, na ametoka kufunga zile siku 40. Sasa Biblia inasema alipofunga, alipomaliza tu akaona njaa. Sasa shetani alichokifanya hakucheza sana mbali na yeye. Alijua kwa sababu huyu alikuwa na njaa, siku 40 amezifuta, tena akiwa anafunga usiku na mchana, usiku na mchana, siku zote 40. Sasa alichokifanya shetani hakucheza naye mbali, alienda tu ni kama mtu anayemshauri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Yesu angemwambia, ngoja nijitupe kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, lakini akamwambia no. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia imeandikwa. Ule mstari wa 7, endelea. 7 na 8.
Anasema Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Ndio. Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
8 anasema, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno,
Ndio. Hakuishia tu hapo, akamchukua kwenye ngazi tena nyingine ya pili.
akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumchukua kwenye hii ngazi ya pili, Biblia inasema akamuonyesha miliki yote. Maana alimuonyesha vitu vyote vizuri ambavyo vilikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunafahamu dunia, na mtu wa kwanza aliyeumbwa alikuwa ni Adamu. Na Adamu baada ya kuumbwa alipewa dunia yote aitawale. Bwana Yesu asifiwe. Tena Biblia inaenda mbali zaidi, nasema mpaka majina wanyama Adamu aliwaita. Kwa hiyo wakati huo Adamu alikuwa ni mtawala, lakini baada ya lile kosa alilofanya Adamu hakuwa mtawala tena. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya lile kosa kulifanya Adamu akawa sio mtawala tena, akawa ni kama mtumwa, kwa sababu Biblia inasema alitolewa kwenye bustani ya Edeni. Tena wakawekwa na malaika kwa ajili ya kulinda, manake hamna mtu yote kuingia hapa. Sasa baada lile kosa, dunia yote na vitu vyote vikawa mikononi mwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Manake baada ya ile kosa tu la Adamu kuifanya zile dhambi, ikamuondolea hali ya utawala, akawa ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo aliyetawala akawa ni shetani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Adamu alifanya kosa, na kama alifanya kosa kisheria, manake haruhusiwi tena kukaa hapo. Na dunia yote ikawa ni mali ya shetani na vitu vyote vilivyokuwemo. Vile vitu vyote alivyopewa Adamu vikawa mikononi mwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana shetani anampandisha Yesu kwa ujasiri, anamwambia, angalia, ukinisujudia vitu vyote hivi unavyoviona na fahari yote hii unayoiona itakuwa ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Anasema akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia.
Ndio. Akamwambia haya yote unayoyaona, yani haya yote niliyokuonyesha, hii fahari yote uliyoiona na majengo na kila kitu nitakupa wewe Yesu ukinisujudia.
Ndipo Yesu akamwambia,
Yesu
nenda zako Shetani,
akamwambia, nenda zako Shetani,
Shetani, kwa maana imeandikwa, usujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
kwa maana imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unaona kitu kinachoendelea hapa kati ya Yesu na Shetani. Shetani anajaribu kumshawishi Yesu kwamba amsujudie, na lengo la kumsujudia ni kwamba ampe vitu vyote na fahari yote aliyomwonyesha. Sasa Yesu alivyocheki namna hii, akamwambia Shetani, nenda zako, maana imeandikwa, msujudie Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama walikuwa wanabishana kwa hoja. Shetani akileta hili, Yesu anamwambia imeandikwa. Anatafuta njia nyingine tena ili apate kuingia, na Yesu anamwambia tena imeandikwa. Yesu baada ya kuona hivi, Shetani alipotea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu alimshinda Shetani kwa sababu ilikuwa imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tutumie neno la Mungu kama silaha? Ni kwa nini tulitumia neno la Mungu kama silaha? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini basi tulitumie neno la Mungu hili kama silaha na pia kama mkono wa kupokea majibu yetu kutoka kwa Mungu? Labda niseme hivi, kile kitabu cha Wakolosai ile sura ya pili, ukisoma kuanzia 12 na kuendelea, utagundua Biblia inasema naye alituokoa kutoka kwenye nguvu za giza. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya pili
Mstari wa
anzia 12.
Biblia inasema,
Ndio
mkazikwa pamoja naye
tukazikwa pamoja naye
katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
katika ubatizo. Ndio. Ndio.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu
Sawa.
na kutokutahiriwa kwa mwili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma ile 1:12. Changanya, sorry.
1:12
1:12.
inasema, mkimshukuru Baba
Ndio. Tukimshukuru Baba.
aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Ndio.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Anasema naye alituokoa katika nguvu za giza.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya. Anasema naye alituhamisha kutoka mikononi mwa adui. Kabla hatujamwamini Kristo, manake tulikuwa kwenye upande mwingine ambao ulikuwa ni upande wa adui. Sasa tunapomwamini Kristo, Biblia inasema naye alituokoa. Hakuishia tu kutuokoa, akatuhamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unapoingia kwenye ufalme wa Mungu au unapoamua kufanya maamuzi ya kumfuata Kristo, cha kwanza anachokifanya anakuokoa. Jambo la pili, anakuhamisha. Kwa nini? Kwa sababu kule tulipokuwepo tulikuwa watumwa, na huko anapotuleta anataka tuishi kwa zile sheria ambazo yeye anazitaka.
Kwa sababu ndani ya Kristo kuna maisha mengine ambayo Mkristo ameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa nini tulitumie neno? Jambo la kwanza, maisha ya muamini yoyote yanaongozwa na neno. Maisha ya muamini yeyote aliyemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake yanaongozwa na neno. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka au ukishamwamini Kristo, unapaswa kuishi maisha yanaongozwa na neno la Mungu kama sheria. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Yaani kile kitendo cha kusema mimi naamua kuishi maisha mengine au ninamfuata Kristo, safi, Kristo atakupokea. Ila atakachokufanya na atakachokwambia kwamba mwanangu, umehamia huku pande wangu, lakini mimi kuna maisha ambayo ninayataka na niliyowaandalia watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kile kitabu cha Wakolosai 3:16. 16.
Biblia inasema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote,
Ndio. Anasema neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote,
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo
na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Biblia inasema kwamba neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa nini neno la Mungu likae kwa wingi ndani yenu? Kile kitabu cha Zaburi 119 ule mstari wa 11. Zaburi sura ya 119 mstari wa 11.
Sema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
Ndio. Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako
nisije nikakutenda dhambi.
ili nisije nikakutenda dhambi. Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kumbe neno la Mungu kazi mojawapo likiwa ndani yako linakufanya usitende dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jambo la pili, Mungu uliangalia neno lako ili kukupatia majibu ya maombi yako. Mungu huliangalia neno lake ili kukupatia majibu ya maombi yako. Kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 ule mstari wa 7.
Mathayo ile sura ya 6 na mstari wa 7.
Anasema, nanyi mkiwa katika kusali,
Ndio. Anasema nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke
msipayuke payuke kama watu wa mataifa,
kama watu wa mataifa.
maana hao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Rudie huo mstari.
Nanyi mkiwa katika kusali,
Nanyi mkiwa katika kusali, manake mnapokuwa kwenye maombi
msipayuke payuke
msipayuke payuke
kama watu wa mataifa,
kama watu wa mataifa,
maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
maana wao wanadhani watasikiwa kwa sababu ya maneno yao mengi. Kwa lugha nyingine Biblia inasema hivi, unapoenda kusali au unaposali, watu wa mataifa wanapayuka, ila wewe unaposali, wao wanaposali wanajua labda Mungu atawasikiliza kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Sasa nataka nikwambie, kama hautaomba sawasawa na neno la Mungu linavyosema, unaweza ukaomba na majibu yako na maombi yako yasipate majibu. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwamba ninyi mkiwa ndani yenu, ndani yangu, na maneno yangu yakiwa ndani yenu, ombeni lolote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hautajibiwa tu kwa sababu unaomba, utajibiwa kwa sababu unaomba kutokana na Mungu na neno la Mungu linavyosema. Kile kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12. Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 12. Ndio.
Ndipo Bwana akaniambia,
Ndipo Bwana akaniambia, nimeona vyema,
umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
kwa maana ninaliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utagundua kumbe unaweza ukaomba na kuomba na kuomba tena usipate majibu. Kwa nini? Mungu anasema analiangalia neno lake, wala haangalii machozi yako, wala haangalii maneno yako kuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu, unaweza ukachelewa kupokea majibu yako kama hautaomba sawasawa na neno. Unaweza ukachelewa kupokea majibu yako kama usipoomba sawasawa na neno. Kile kitabu cha Habakuki ile sura ya kwanza. Kitabu cha Habakuki ile sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Habakuki 1 mstari wa kwanza na wa pili.
Anasema ufunuo aliouona nabii Habakuki.
Ndio ufunuo aliouona nabii Habakuki.
E Bwana, nilie hata lini?
E Bwana, nilie hata lini?
Wewe usitake kusikia?
Wewe usitake kusikia?
Nalikulilia kwa sababu ya udhalimu,
Nalikulilia kwa sababu ya uzalimu,
ila hutaki kuokoa.
ila hutaki kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia huyu nabii anavyoanza. Bwana, nilie hata paka lini? Ndio ameanza hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo yeye ameenda mbele za Bwana analia. Bwana Yesu apewe sifa. Sogea mbele ile sura ya pili mstari wa kwanza.
Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu,
Ndio. Mimi nitasimama katika zamu yangu.
nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia.
Ndio, ishia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hichi kitabu cha Nabii Habakuki ile sura ya kwanza, unaona wazi kabisa akiwa analalamika. Yaani ile tu ameanza maombi yake, ameanza kwa kulalamika na kulia. Ila ukisogea mbele kidogo ukasoma ile sura ya pili, unaona ni kama vile amebadilisha gia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sogea mbele kidogo, sura ya tatu.
Sura ya 3.
Sura ya tatu mstari wa kwanza.
Anasema sala ya nabii Habakuki.
Ndio. Sala ya Nabii Habakuki.
E Bwana, nimesikia habari zako,
E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa.
nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Sasa twende pamoja. Ukisoma kitabu cha huyu nabii sura ya kwanza mstari wa kwanza, utaona namna alivyoanza ni kama analalamika mbele za Mungu. Ila ukisoma sura ya pili unaona amebadilisha tena. Na ukisogea huku mbele sura ya tatu unaona akiwa amebadilisha kabisa. Anasema, E Bwana, nimesikia habari zako, nami natetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la nne. Jambo la nne linasema unaweza kupata hasara kwa kutolifuata neno la Mungu. Unaweza ukapata hasara kwa kutolifuata neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 27 ule mstari wa 9. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 27 na mstari wa 9.
Anasema
Ndio.
na wakati mwingi ulipokwisha kupita,
Hii ni story ya Paulo wakati amekamatwa. Hapa wanasafiri. Sasa wakati wako safarini, kuna vitu anavieleza hapa. Twende.
Na wakati mwingi ulipokwisha kupita,
Na wakati mwingi ulipokwisha kupita
na safari ikiwa ina hatari sasa,
na safari ikiwa na hatari sasa,
kwa sababu siku za kufunga zilikuwa zimekwisha kupita, Paulo akawaonya
ndiyo Paulo akawaonya, akawaambia wanaume,
akawaambia, wanaume, naona kwamba safari hii itakuwa na madhara na hasara nyingi,
anasema safari hii ninavyoiona itakuwa na madhara na hasara nyingi,
si ya shehena
si ya shehena.
na merikebu tu, ila na ya maisha yetu pia.
Ndiyo, endelea.
Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu zaidi ya yale aliyosema Paulo.
Ndiyo,
Na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, wengi wao wakatoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike.
sawa.
Kama amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema kwenye ule mstari wa 11, hicho hicho kitabu cha Matendo ya Mitume 27:11. Hebu tusomee hapo 11.
Anasema, lakini yule akida akawasikiliza nahodha na mwenye merikebu
Ndiyo. Lakini yule akida akawasikiliza nahodha na wenye merikebu zaidi
ya yale aliyosema Paulo.
kwa yale aliyosema Paulo. Ishi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu nilokuwa nataka ni ushike ni wa 11. Paulo wakati wako safarini, wanasafiri, yeye aliiona hatari inakuja, ingawa kwa muda huo wao hawakuiona, lakini yeye Paulo alikuwa ameshaiona katika roho kwamba hii safari tunayoiendea mbele kule kutakuwa na hasara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alivyowaambia wanaume, hii safari itakuwa ina hasara nyingi. Sasa yule mwenye merikebu wala hata hakumsikiliza yule wala yule akida aliyekuwa naye. Kumbuka Paulo alikuwa ni mfungwa. Kwa hiyo hawakuweza kuyasadiki haya maneno kwa sababu walijua sasa huyu mfungwa tunampeleka kifungoni, alafu anatuambia habari za kwamba tutapata hasara, hata hatumuelewi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Aliwaambia, jamani wanaume, hii safari tunayoiendea itakuwa ni ya hasara sana. Kwa sababu gani? Ile meli waliokuwa nasafiria, ukisoma kule mbele utakutana kwamba ilipigwa na maji, watu wakapoteza shehena zao wakaanza kuzitupa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Biblia inasema yule akida akawa anayasikiliza sana maneno ya manahodha kuliko aliyosema Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Wao walijua sasa huyu kama ni mfungwa peke yake na anatuambia kwamba hii safari itakuwa ni hasara, yeye amejuaje? Kumbe Paulo alikuwa ameshaona katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kule kuwasikiliza manahodha na maakida, Biblia inasema kwamba walijikuta wanaingia kwenye hasara. Na ukisoma kule mbele Biblia inasema Mungu alikuwa amemkabidhi Paulo ile meli, na ilifikia hatua akawa anawaambia, jamani, kama kuna mtu anataka awe salama asiruke. Maana watu walivyoona hatari ni nyingi, wamepunguza mizigo lakini hamna kinachoendelea. Wamepunguza ile mizigo waliokuwa nayo ili kusudi kupata wepesi wa meli kutozama, lakini hamna kinachoendelea. Walitupa, lakini Biblia inasema meli iliendelea kuzama.
Kwa nini? Paulo aliwaambia hii safari itakuwa na hasara nyingi, ila kwa sababu yule akida alikuwa anashawishika na maneno ya manahodha, yawezekana kwamba yule ni mfungwa. Hasa kama ni mfungwa, tukwamishe kweli safari yetu? Tuna mizigo yetu tunaipeleka. Si tumeshazoea kila siku tunapita hapa na miezi yote tunapita. Kwa hiyo yeye anaposema kwamba tutapata hasara nyingi, hebu tuachane naye, si tuendelee na safari. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya, haleluya. Endelea tena kidogo ule mstari wa 12.
Anasema, na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, wengi wao wakatoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike kama ikiwezekana, na kukaa huko wakati wa baridi.
Ndio. Sawa? Ndio.
Nayo ni bandari ya Krete inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Nimekuambia kwamba unaweza ukapata hasara kwa kutolifuata neno la Mungu. Sasa Paulo wakati anasema nao, wajua yeye kwa sababu ni mfungwa, yale maneno wala hayana madhara yoyote na wala hawawezi wakayasadiki. Kwa sababu gani? Cha kwanza, yeye ni mfungwa na ye hana utaalamu na mambo ya meli, kwa sababu wale watu wanaoendesha manahodha wao wanaamini vipimo vyao kwamba hakuna chochote kitakachoendelea. Lakini Biblia inasema Paulo alikuwa ameshaiona hiyo hatari, ndio maana akawaambia wanaume, hii safari itakuwa na madhara, itakuwa na hatari nyingi, na pia inaweza kawa na hasara nyingi. Lakini wao wakalazimisha kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona huko mbele wakiwa wamepata hasara nyingi, kwa sababu shehena walizitupa kwenye maji na zikawa zimeteketea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Na hapo itakuwa ni mwisho wa somo langu. Unaweza kumpa Yesu makofi na vigelegele.